Timu ya Fulham wanavutiwa na kiwango cha Ibrahim Bacca. Tetesi. Inadaiwa wawakilishi wa Fulham walihudhuria mechi ya Tanzania dhidi ya Nigeria na kuvutiwa na kiwango cha Ibrahim Hamad Bacca wa Yanga na tayari wameonyesha nia ya kuanza kuzungumza naye kuhusu dili ingawa bado hawajafanikiwa. Je, watafanikiwa kuinasa saini ya Ibrahim Hamad Bacca? Wadau mbalimbali wametoa maoni baada ya tetesi hizi. Nazareth Upete amesema nimeona pahali watu wakisema Ibrahim Hamad Bacca anawindwa na Fulham. Wow, ni tetesi yenye mvuto, lakini kwa kanuni za ligi kuu England na FIFA ranking yetu haimpi nafasi Ibrahim Hamad Bacca kwenda EPL moja kwa moja. Nitafafanua hili nikijaliwa uzima inshallah, ila ni rahisi kusema hakuna move itakayofanyika ya Bacca kwenda Fulham moja kwa moja kwa hivi sasa. Mengine ni labda tuna ndoto kubwa. Lakini Privadinho akaja kucomment na kusema kanuni haina shida, mchezaji anaweza kutolewa loan kwenye ligi ambayo inaweza kumpa nafasi ya kucheza EPL. Nazareth Upete akasema yes, ila walioandika hawakuwa wanasema hayo bwana Mangi. Farhani akasema mfano kama ni kweli anatolewa loan kisha biashara inatokea huko mostly Belgium. Yes, shida maandiko anasema anaenda, ndiyo maana nimeweka wazi hawezi kwenda EPL moja kwa moja. Alex Ngereza mchambuzi kutokea TV3 akasema ni ngumu sana Ibrahim Hamad Bacca kwenda kwenye ligi ya Ulaya kwa umri alionao, ila anaweza kwenda Uarabuni kama akitaka kutoka nje ya Afrika. Kumkaba Osimhen haimaanishi kwamba anaweza kwenda Ulaya au kuzivutia timu za Ulaya. Ndiyo, ni kweli kuna tetesi za hivi karibuni kwamba klabu ya Fulham ya ligi kuu ya England Premier League inavutiwa na kiwango cha Ibrahim Hamad Bacca kutoka katika klabu ya Young Africans, lakini hadi sasa ni taarifa zisizo rasmi na bado hakuja kuwa na tangazo la uthibitisho au makubaliano yoyote rasmi kati ya vilabu na mchezaji huyo. Nini kinaendelea hivi sasa? Kuna taarifa za uhariri zikidai kwamba wawakilishi wa Fulham walifika kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Nigeria na kuvutiwa na Ibrahim Hamad Bacca na kwamba wanaweza kuanzisha mazungumzo. Hii bado ni tetesi tu. Hakuna ofa rasmi, hakuna makubaliano ya mkataba na hakuna taarifa ya klabu ya Fulham yenye nguvu rasmi kuhusu kutaka kumchukua. Je, anaweza kwenda EPL? Kwa ujumla ndiyo inawezekana kwa mchezaji kutoka ligi kuu Tanzania bara kwenda EPL, lakini EPL ni ligi ya kiwango cha juu duniani. Timu nyingi huzingatia viwango vya kimataifa, uzoefu wa kimataifa, umri wa mchezaji, sifa za uchezaji na uwezo wa kuendana na kiwango cha ligi hiyo. Ili Bacca kwenda EPL kawaida itahitaji mambo yafuatayo: kuwa na kiwango cha kimataifa kinachovutia klabu za Ulaya, kama maonyesho mazuri kwenye mechi za kimataifa ama michuano ya klabu za Afrika, shirika la usimamizi kulinda haki miliki ya mchezaji. Kama Bacca hana mkataba wa muda mrefu na Yanga au klabu inakubali kumuuza. Kazi ya wakala, mawasiliano baina ya vilabu, Fulham au klabu nyingine ipate makubaliano na Young Africans kuhusu ada ya uhamisho na vigezo vya mchezaji. Kwa sasa Bacca anatakiwa kuendelea na mkataba wake dhidi ya Young Africans ambao utafikia hadi mwaka 2027. Inawezekana kama kiwango chake kitavutia klabu za Ulaya na kama pale kuna mazungumzo rasmi ya uhamisho, lakini mpaka sasa taarifa za Fulham ni tetesi tu na haijathibitishwa rasmi. Bacca anatakiwa kuendelea na Yanga hadi sasa kwa mujibu wa mkataba wake uliopo ni hadi 2027. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, kwa heri.